Yo, Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigga Ved everybody. It's Mr. Pimbi right here. And you keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ, ni time nyingine tena tunakutana katika Top Level TZ chama la wana. Kitu kikubwa ambacho kinazidi ku make headlines kwenye mitandao ya kijamii ni nyimbo ambayo inamhusu mwanamuziki kutoka katika record label ya Konde Gang, Ibraah TZ. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zimetoka, nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Nani. Ukumbuke kwamba Ibraah ni mwanamuziki ambaye amesajiliwa ndani ya record label ya Konde Gang na alikaribishwa na kutoa EP ambayo EP hiyo kuna ngoma tano ambazo watu wamezipokea na ni EP ambayo watu wamepokea kwa ukubwa sana Bongo Tanzania, East Africa kwa ujumla, kama wamempokea vizuri sana Ibraah. Lakini kitu kikubwa ambacho watu walikuwa wanataka kukiona ni vile video zake ambavyo vile vitakuwa, lakini watu walikuja kuona video ya kwanza ambayo ilikuwa ikitoka kwenye EP ya Ibraah TZ, ambayo ngoma ya kwanza ilitoka Ibraah TZ featuring Konde Boy Harmonize, bosi wake.
Ndio. Ah. Yeah.
Lakini maneno mengi sana yalizungumzwa baada ya video ile pale, watu wengi sana walizungumza baada ya nyimbo kupostiwa kwenye YouTube ya Konde Boy.
Eh.
Lakini vitu vingi sana vilizungumzwa kama hivyo, tukaongea mambo mengi sana. Leo hii tunakuja kumuona Ibraah anakuja kuachia video nyingine, lakini inapostiwa katika page yake ya YouTube na viewers wanatiririka wote kama wote.
Ndio. Yeah. Eh. Bana, chupa kishatoka tayari na ni Ibraah kashaachia ngoma tayari na inazidi kufanya vizuri sana, na ikumbuke kwamba video ya kwanza katika EP yake ya One Night Stand iliachiwa kwenye akaunti ya Harmonize, na tumeona tena hii nyimbo imeachiwa kwenye akaunti ya Ibraah TZ.
Yes. Yeah. Yeah.
Jinsi gani hii nyimbo inazidi kufanya vizuri, na ukiangalia kaachia sasa kwenye akaunti yake sasa, maana watu walikuwa wanasema kwa nini unaenda kuachia kule kwa Harmonize usiachie kwenye akaunti yako, lakini na hata mimi nimeona tayari hapa akaunti imekuwa setting tayari, naona monetization, naona matangazo yamewekwa tayari, inaonekana kwamba hii akaunti sasa hivi tayari ipo official.
Yeah.
Maybe ndio maana hii nyimbo kaiposti huku, na sasa hivi maendeleo ya hii nyimbo imeendelea vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Ukitazama ni video kali sana, ukiangalia ubunifu ambao umetulia, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi watazungumzia katika Nani ya Ibraah TZ ni vile ambavyo ameweza kutulia na kuonyesha kwamba ni mtu fulani ambaye amerelax kwenye video.
Yeah.
Haina papala, japokuwa ni mwanamuziki mchanga katika game ya muziki wa Bongo Flava, lakini vile ambavyo ametulia na amekaa kwenye video, unaweza kuona ni mwanamuziki wa kitambo sana kwenye game vile ambavyo.
Ndio. Ndio. Yeah. Kwanza ubunifu.
Yeah.
Kumekuwa na ubunifu mkubwa sana kwenye hii video. Ukiangalia mwanzoni pale, ukiangalia mwanzoni, yani wana ubunifu fulani hivi wameufanya ambao watu wengi sana wameukubali, umeona. Na ukiangalia sasa hivi watu wana comment sana, wana appreciate sana kazi ambayo imefanyika.
Yeah.
Yani ni issue ambayo ime take kasi sana katika mtandaoni, especially YouTube sasa hivi inafanya vizuri sana.
Yeah.
Maybe tutegemee soon tu itaingia kwenye trending.
Yeah, lakini pongezi nyingi sana ambazo ziende kwa director Hanscana.
Yeah.
Ni mtu ambaye ameonekana kutulia na kuifanya kazi yake vizuri sana, kitu ambacho kinamfanya hata Hanscana sasa hivi ana kitu cha kujivunia baada ya kuonekana kwa siku hizi za karibuni kufanya video kali zaidi ambazo huwa anafanya na Harmonize, na tunaona sasa hivi anakuja kufanya video na Ibraah TZ.
Yeah. Ndio. Kweli. Yeah.
Kwa hiyo Hanscana ni mmoja kati ya mtu ambaye anaonekana siku zinavyokwenda anazidi kugain vizuri kwenye kazi yake vile ambavyo anaifanya.
Na kweli Hanscana ni director ambaye kafanya kazi nyingi sana. Yaani ukizungumza ma director ambao wamefanya kazi nyingi afu zikaenda ni Hanscana.
Yeah.
Kwa hiyo Hanscana sio director mdogo. Balala Hanscana watu wanalielewa.
Yeah.
Umeona? Hanscana ni director ambaye katulia na kuna kazi nyingi sana ambazo Hanscana kazifanya.
Yeah.
Na kufanya kazi nzuri kama hii hapa kwa Ibraah, yani ni ule uzoefu wake alionao. Na tunaona sasa hivi kuna anakuwa anatoa style fulani hivi ambayo kama idea mpya fulani katika video ambayo inakuja hizi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tumeona kwenye video hii ya Ibraah amekuwa mbunifu sana. Tumeona kwenye location ya mavazi, umeona, pamoja na nani location mbalimbali ambazo zimefanyika kwenye hii ngoma ya Ibraah, yani imeonekana ya kinyamwezi sana.
Yeah.
Yeah.
Lakini hata ukiangalia vile ambavyo inakwenda ni muda mchache tu imetoka, lakini viewers ni wengi, sababu kwa mwanamuziki mpya kama Ibraah anapotoa nyimbo ndani ya muda mchache kupata viewers wengi inakuwa ni issue.
Lakini kwa kitu hichi imeonekana Ibraah kwa muda mchache video imetoka, viewers wengi, labda tutegemee kuona naye akiweka rekodi yake ya kwenda kwenye trending namba 1.
Ndio.
Tutegemee kuona kitu hicho.
Tutegemee kwa sababu ukiangalia hii ngoma ninavyoiona inavyoendelea inazidi kutazamwa sana. Alafu ukiangalia sasa hivi Ibraah tumuongelee kama msanii mdogo.
Yeah.
Sasa hivi kashatoka sasa huko, umeona? Tutamuongelea msanii kama msanii ambaye tayari yupo ndani ya game la muziki, umeona? Hii ngoma ambayo katoa Ibraah ni nyimbo ambayo ni nzuri. Kama ulivyosema kwamba itaenda soon tu trend itaenda. Na tunaona hapa jinsi gani watu wanavyoicheki kwa yani kwa nani sana, yani tunaona ma comment hapa kama yote watu wana appreciate sana.
Yeah.
Yani tunaona kwamba hii ngoma soon tu itakuwa on trending soon tu.
Yeah.
Yeah.
Ujue kwamba namba 1 on trending iko Quarantine ya Diamond Platnumz na Wasafi, lakini namba 2 on trending iko Fall in Love ya Konde Boy Harmonize.
Yeah, Konde Boy, Harmonize, Jeshi.
Namba 3 ipo nyimbo ya Tanasha Donna, nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kuona nani ya Chinga aka Ibraah TZ kuona ikiwa kati ya ngoma ambazo kesho tukitarudi kwa mara nyingine hapo kuona iko katika zile namba za juu kabisa katika trending kwenye YouTube.
Kwanza kabisa kabla tujaendelea sana, nyimbo ya One Night Stand imetoka ya Ibraah ambayo amemshirikisha Harmonize. Unaonaje kwenye ile ngoma ambayo ya One Night Stand na hii hapa ya nani?
Yeah. Kusema kweli nyimbo ya One Night Stand ilikuwa nyimbo kubwa sana kwa sababu pia alifanya na msanii mkubwa sana. Kwa hiyo ukija ukiangalia nyimbo hii ni nyimbo kubwa sana, lakini ukiangalia nguvu ya ile na nguvu ya hii zitakuwa ni nguvu mbili tofauti, kwa sababu kule kulikuwa na mtu mkubwa sana.
Ndio.
Umeona? Lakini nguvu ya hii hapa itaenda, lakini haitaenda viral sana kama ambavyo imeenda ile ya One Night Stand, japokuwa ni ngoma kali sana, lakini mapokezi yake yatakuwa tofauti sana.
Ndio. Alafu ukiangalia kuna chingine hapa nimekiona kwa Ibraah. Ibraah amekuwa msanii ambaye yupo humble sana. Na tumeona kwenye interview zake nyingi anakuwa humble sana. Wewe unavyodhani hiki kitu ndio kinamfanya aweze kutoa vitu kama hivi hapa vya watu wanavikubali sana?
Kwanza sifa kubwa kabisa ya msanii ni kuwa humble.
Ndio.
Msanii usipokuwa humble, kuna vitu fulani ambavyo unavipunguza kwa mashabiki, lakini pia hata kwa watu ambao wa karibu kukusapoti.
Yeah.
Ukiangalia wasanii wengi sana ambao wamefanikiwa ni wasanii ambao wako humble. Ukiangalia Harmonize ni mtu fulani ambaye yuko humble sana, lakini Rayvanny, Diamond Platnumz ni mtu ambaye yuko humble sana.
Ndio. Yeah, ndio.
Na ukiangalia katika wale wanamuziki ambao wanasemekana kwamba hawako humble, mara nyingi sana huwa wanapotea.
Yeah, kweli.
Nadhani wafuatiliaji wa Top Level TZ wanaweza wakalijua hili, ni kwamba wasanii wale ambao wanaonekana hawako humble mara nyingi sana wanakuwa njia yao ya kwenye mafanikio inakuwa ni fupi sana, wanakuja kusikika kwa muda mchache sana alafu wanapotea.
Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini wale ambao wanaonekana kuishi na watu fresh nini, kujichanganya na watu nini, pasipo kujisikia kuvimba sana, mara nyingi sana huwa wanafanya vitu vikubwa sana, sababu wanaonekana kama ni wanamuziki ambao wanakuwa na respect kubwa sana kwa jamii na watu mbalimbali ambao wamewazunguruka.
Ndio. Ndio. Na ukiangalia kwenye hii video watu wameweza kucomment hapa, umeona kuna huyu anaitwa Superbello amecomment akasema Konde Gang for everybody. Wote tujuane hapa. Kama unaamini Harmonize hakukosea kutoka Wasafi pia, pitisha like yako hapa.
Na hatari sana.
Hapo akaendelea kusema hivi, na kama unaamini pia Ibraah alistahili kusainiwa Konde Gang, wacha na like yako hapa. Wewe unaamini kama Ibraah alistahili?
Yeah. Alistahili kwa sababu Ibraah ni kijana mwenye kipaji kikubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo alistahili kabisa kuwa katika lebo kubwa kama ya Konde Gang.
Yeah. Alafu kuna mwingine akasema kazi nzuri.
Yeah.
Wewe umeionaje kwa upande wako?
Ngoma ni kali, yani mimi nilipongeza kabla sijaanza kuna nini, kwamba ngoma ya Ibraah ni nyimbo kali sana, amecheza na hisia kali sana, lakini pia ni kitu ambacho Ibraah kabla hajatoa wimbo na Harmonize, nyimbo zake za kwanza tulimsikia Ibraah akiwa anaimba nyimbo za kusikilizika.
Ndio. Yeah. Yeah, kweli.
Nyimbo za kusikilizika, nyimbo ambazo zinaweza zikamshawishi mtu kusikiliza, kucheza na hisia za mashabiki.
Ndio.
Lakini wimbo huu ambao wa Nani unaonekana ni wimbo mzuri sana wa kusikiliza.
Yeah.
Yeah, amejua kucheza na hisia.
Ndio.
Yeah.
Yeah, alafu kuna comment nyingine hapa anasema hivi, Kusini wamefunga soko. Kama unamkubali Ibraah gonga like hapa.
Hatari sana.
Hatari, hatari. Kuna mwingine aka comment anaitwa McDonald aka comment akasema hatari.
Yeah.
Hapo akatagi Ibraah, Konde Boy, Konde Gang. Umeona? Alafu director Hanscana. Umeona huyu kampa sifa director Hanscana na Konde Boy, au sio?
Yeah.
Kuna mwingine akasema hivi, wanaosema Ibraah Najua gusa hapa mwenetu.
Gusa hapo, gusa.
Gusa, nishagusa tayari. Alafu kuna mwingine anasema Team Ibraah gonga like twende sawa.
Unaweza ukaona hapo ni kwa kiasi gani mashabiki wamempokea kwa ukubwa zaidi.
Mwingine anasema nipeni like jamani. Daise, kuna comment nyingi sana. Kuna watu wengi sana wamecomment, inaonekana kama kuiappreciate sana hii ngoma ambayo imetoka ya Ibraah TZ. Julikana imetoka kwenye moja ya nyimbo kwenye album ya Steps kama sikosei.
Yeah.
Ni nyimbo ya pili sasa hivi video imetoka na inazidi kufanya vizuri sana. Ukiangalia watu wanavyo comment hapa kwa appreciate sana yani. Yani ni ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri sana kwa mitandao ya kijamii, especially YouTube. Hapa tunaona watu wengi sana wanakuwa wana comment kama kuikubali sana.
Yeah.
Na ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza uka comment nawe hapo chini, au sio? Unaionaje hii ngoma eh? Ngoma unaionaje hii kwa Chinga Boy ameitoa leo hii hapa, nayo inazidi kufanya vizuri sana. Nini maoni yako kwenye hii ngoma? Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati.
Nikaangalia Ibraah TZ ambavyo amecheza kwenye video, lakini pia ameonyesha uigizaji fulani.
Ndio.
Kuna sehemu fulani ambayo nimekubali sana. Kwa sehemu fulani alikuwa kama amekaa kwenye kochi hivi.
Sitting room fulani hivi anacheza.
Alafu mtoto akaja kama mshika mabega hivi. Hapo sasa mshikaji alikuwa anacheza game, si unajua eh? Sasa Ibraah baada ya kushikwa kama mind fulani hivi, akaona mtoto bwana mimi anatoa, mimi nafeli kwenye game langu nini, akaanza kumwakia mtoto mzuri nini, si unajua? Akaanza kumwakia bwana wewe nini nini, dem mwanangu alijisikia vibaya sana, akaingia ndani kabeba mabegi nini kasepa. Sasa mshikaji ndio vile anaanza kulia sasa.
Afu wewe unaonaje hii style ya Ibraah TZ uimbaji wake? Kwa sababu kuna kipindi tulisikia kwamba watu wana comment wanataka nyimbo za kuchangamka. Kwa upande wako unaonaje hii style ambayo anayo Ibraah TZ, nyimbo zake za kusikilizika kama hivi umetulia?
Msanii, kitu cha kwanza cha msanii mpaka kitu msanii kwanza ubadilike kwenye aina ya mziki ambavyo unaimba.
Yeah. Ndio.
Unaona wasanii wengi sana ambao wamefanikiwa pia waliweza kubadilika. Kwa hiyo hata Ibraah pia nyimbo zile mbili za kwanza, wakati watu wanamwambia labda wanatoa komenti hizo kwamba jaribu kubadilisha, alivyokuja kuimba nyimbo na Harmonize watu walimuona amechange.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Umeona, lakini sasa hivi tumeona amekuja kuimba wimbo wa kusikilizika tena. Lakini ujue kwenye EP yake ya Steps ni kwamba kuna nyimbo nyingine tena za kuchezeka. Kwa hiyo kuna nyimbo kali sana, lakini pia anajua kubadilika.
Yeah, yeah.
Ni muziki ambaye ametuonyesha kwamba anajua kubadilika.
Ah, kweli. Naona hii style inampendeza.
Ni style inampendeza kweli.
Style ambayo anaoimba hii ni style fulani hivi. Kwanza nyimbo zinasikilizika, afu zina ujumbe wa moja kwa moja. Unajua kuna nyimbo zingine mpaka ufikirie hapa kamaanisha nini. Lakini ukiangalia kwenye hii nyimbo ambayo ametoa leo ya nani, yani ujumbe ni moja kwa moja inafika kwa jamii. Umeona ni style fulani hivi ambayo hata mimi nimeipenda pia. Na unaonaje sasa hivi jinsi inavyoenda hii ngoma, watu walivyoipokea, Tumeanza kuona message kama hivi hapa, watu wana appreciate sana. Kwa upande wako wewe unaweza ukamuonaje Ibraah kwa miaka ijayo kama michache tu fulani hivi?
Kikubwa ni kazi.
Yeah.
Unaweza ukawa unapokea komenti nyingi sana kwa watu wengi sana, lakini zile comment zikakufanya uvimbe kichwa ukashindwa kufanya kazi.
Ndio.
Si unajua? Lakini kitu kikubwa ambacho anatakiwa akifanye Ibraah, kama watu wameshatambua kwamba ana uwezo fulani na anaweza kufanya kitu fulani, anatakiwa aongeze juhudi zaidi, kwa sababu hata Harmonize naye pia walivyokuwa anasifiwa, sio kwamba alilemaa na kuvimba kichwa, hapana.
Kweli. Ndio. Yeah.
Aliongeza juhudi zaidi, na ndio maana sasa hivi Harmonize anamiliki Ibraah TZ na kumiliki record label ya Konde Gang. Kwa hiyo Ibraah anatakiwa ajitambue yeye ni nani, lakini pia afanye kazi zaidi, asije akavimba kichwa na hizi comment ambazo anazipata sasa hivi kwa mashabiki mbalimbali na watu wengine mbalimbali wadau wa muziki.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo anatakiwa aongeze juhudi zaidi.
Ya, kweli. Alafu ukiangalia kwenye hii Steps kuna nyimbo 5. Tayari nyimbo 2 zishaachiwa tayari. Kwa kweli unaweza ukaionaje hii EP ya Ibraah ambao kaiachia hii hapa? Ambao nyimbo zake sasa hivi ndio tunaona kama hizi hapa zinakuwa zinatolewa. Sasa hivi katoa nyimbo 2. Kwa kweli hii EP unaweza ukaiongeleaje? Na ukiangalia Ibraah ni msanii ambaye ni chipkizi, sio msanii ambaye yupo long time kwenye game sana.
EP ilikuwa na audio 5 ambazo zilitangulia kabla ya video.
Ndio. Yeah.
Zilikuwa ni nyimbo ambazo watu wengi sana walikuja kushangazwa na vile ambavyo Ibraah ameimba mule ndani.
Yeah.
Watu walikuja kushangazwa baada ya kuona uwezo halisi wa Ibraah ni upi.
Ndio.
Kwa sababu nyimbo za kwanza wakati ametoa watu wengi walikuwa hawajamzingatia vizuri. Kwa hiyo baada ya kutoa EP watu wengi wakaja kugundua kwamba Ibraah ana kipaji. Ibraah hivi, umeona? Kwa hiyo ni EP ambayo ni nzuri, lakini pia ni EP ambayo imebeba ujumbe mbalimbali za mapenzi, za maisha. Kwa hiyo ukiangalia unapata vitu vingi sana katika EP ya Ibraah TZ. Lakini hata ukiangalia mapokezi yake na sasa hivi ulivyo, unaweza kuona Ibraah anakwenda kwenye ustar.
Ndio.
Umeona? Ukiangalia kwenye page zake za Instagram, followers wanaongezeka wengi.
Ndio.
Ukiangalia kwenye YouTube subscribers zinaongezeka wengi sana. Na vitu vingi sana. Anazidi kupata mashabiki wake kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo EP ni nzuri, lakini pia EP imemfanya Ibraah sasa hivi anaenda kuwa star.
Ndio. Ya, kweli.
Yeah.
Sasa hivi ni star sasa hivi. Na ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, bana, Ibraah TZ kashaachia ngoma yake, au sio? Ngoma inaitwa Nani na ngoma inazidi kufanya vizuri sana. Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini, unaionaje hii ngoma ya Ibraah TZ? Ili uwe sambamba na sisi, kama huja subscribe hii channel, unaweza ukabonyeza button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu punde tu tunapoziachia hapa ndani ya Top Level TZ. Bana, mimi naitwa jina moja tu, Ndoleli TZ.
Bana, mimi ni Steven Ngovi Ngovi the Don.
Bye bye.
Asante.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigga everybody. It's Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.